KCSE ni kwa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE wa mwaka 2020 waliandikisha matokeo bora kwa kulinganisha na wale wa mwaka 2019. Matokeo bora yalishuhudiwa katika jumla ya masomo 19 kulinganisha na masomo 16 mwaka 2019.
Licha ya kutokuwa madarasani kwa kipindi kirefu cha mwaka 2020, watahiniwa wa mtihani huo wa kidato cha 4 KCSE waliandikisha matokeo bora.
In the 2020 KCSE examination, 19 subjects recorded significant improvement in performance compared to 16 subjects of 2019. There was no significant change in 2 subjects.
Wakati huo huo, watahiniwa wasichana waliandikisha matokeo bora mwaka 2020 kwa kulinganisha na mwaka 2019. Msichana aliyeandikisha matokeo bora zaidi ni Sharon Chepngeno Terer kutoka shule ya Kenya High akiwa na alama 87.173. Hata hivyo, ni kaunti 15 pekee zilizokuwa na watahiniwa wengi wasichana kuliko wavulana kwa kulinganisha na kaunti 17 mwaka 2019. Kaunti za Mandera, Wajir, Garissa, Turkana na Homa Bay ndizo kaunti zilizokuwa na watahiniwa wengi wavulana katika mtihani huo wa KCSE mwaka 2020, hatua iliyomfanya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuitisha uchunguzi.
I'm going to instruct the field officers in these counties to find out what is happening to the girls there. Are they marrying them too early and covering up under culture? And if that is so, we must bust it and make sure the girls go to school. Marriage can wait, at least for another 4 years.
Matokeo hayo yalitangazwa siku 16 pekee baada ya watahiniwa kufanya mtihani wa somo lao la mwisho na pia siku 2 baada ya zoezi la kusahihisha mtihani kukamilika. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.